Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1. Siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2024 imeweza kutamatika. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa imetangazwa na vijana wa Gen Z kwamba ni ya maandamano kulalamikia mambo mengi ambayo walikuwa wanataka yaweze kutekelezwa, mojawapo ikiwa ni kupatikana kwa justice, haki kwa wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. We can say that the day has been successful. Siku imekuwa ya manufaa kwa sababu maandamano yamekuwa kote nchini until William Ruto aweza kufanya jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanataka, maandamano hayaendi kuisha. Take that to the nearest bank. Until siku ambayo President Ruto ataamua kufanya jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanataka, maandamano haya hayataweza kuisha. Hii siku imekuwa successful, japo nimeweza kuona maafisa wa polisi wakiact in a weird way. Maafisa wa polisi tunawaheshimu, but vitu ambavyo mnavifanya ni vya kiupuzi. Kwa sababu gani? Nimeweza kuona katika kaunti ya Nakuru mwanahabari kama mimi tu mwenye alikuwa anashika tu picha then aweze kuunda story anapigwa risasi. Mwanahabari wa kituo cha Mediamax K24 ameweza kupigwa risasi, mwanadada mchanga tu hivi. Mahala ambapo alipo hospitali tunamtakia afueni ya haraka. Nimeweza kuona maafisa wa polisi jijini Nairobi aliweza kumpiga mwandamanaji kijana chipkizi risasi ya jicho akaaga dunia. So let me talk to you reg police. Sasa hivi mfurahishe William Ruto, but the world is watching you. The day you will be taken to ICC, the day the law will take the action, let me tell you my sister and my brother, William Ruto will not be there for you. Ruto hatakuwa na wewe kipindi ambapo utakuwa kizimbani. Utakuwa wewe na Mungu wako. Kipindi ambapo utachukuliwa ICC, you might be doing some things thinking that hauonekani. Let me tell you, nowadays tuko digital. Unawekwa tu picha, unaonekana jinsi ambavyo unafanya maovu. Na kipindi ambapo utakuwa unafunguliwa mashtaka, serikali haitakutetea, ni wewe na Mungu wako. Endelea tu kuonyesha kiburi badala ya kuacha wananchi waandamane. IG Koome, former IG Inspector General, alikuwa na kiburi, si ameenda mahala ambapo alipo ni yeye na Mungu wake. Some cabinet secretaries walikuwa na kiburi, kichwa ilikuwa imevimba, wanakuja kwa TV kutuonyesha masaa ya milioni 1. Sasa hivi wako wapi? Wako nyumbani, ni wao na Mungu wao. Mbona nazungumza hivyo? Nimeweza kusikitika kwa yale ambayo nimeweza kuona wakifanyia wananchi. Ladies and gentlemen, the fear is gone. Uoga umeweza kuisha sasa. Wananchi hawaogopi polisi. The fear is gone and now the Kenyans are treating the policemen and women as civilian, kama mwananchi yeyote tu. Mbona nazungumza hivyo? Nimeweza kuona kanda moja ambayo nataka nikuchezea hapa. Wananchi wakihamisha maafisa wa polisi. In fact, wanawabebea mpaka beddings, wanawaambia kwenda kabisa, nenda kabisa, hatuwataki hapa.
Waende nyumbani. Bye bye, kwa heri, tuonane mbinguni. Kwaheri, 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 tuonane mbinguni. Awayile bantu. Awana bantu.
These are the residents from Western region. These are the residents from Bumula. Watu wa Bumula, hi. From Bumula, Bungoma County. Watu wa Western Bungoma, hi. Heko kwenu. Hawa watu ambao waliweza kuwafukuza hawa maafisa wa polisi jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, na wanawaambia kwendeni kabisa, hatutaki kuwaona. Waliweza kukasirika jinsi ambavyo maafisa wa polisi hawafanyi kazi, wamelala kazini, wamezubaa kazini. Kipindi ambapo maafisa wa polisi wameweza kuletwa mahali, kazi yao ni kuweza kuleta security, amani, usalama uweze kupatikana. Sio eti kwamba wako karibu na wananchi wanalalamika kwamba kuna utovu wa usalama. Ni kipi ambacho Mr. Eagle kiliweza kutendeka mpaka Bumula residents wakaweza kuamua kuwafukuza hao maafisa wa polisi? Wananchi hawa wanaeleza kwamba kuna mlinzi, security guard, kuna mlinzi mmoja upande wa Bumula aliweza kuuawa karibu na kituo cha polisi. Aliweza kuuawa akiwa kwenye duty, akiwa kwenye kazi ya kuweza kutafutia familia yake mkate wa kila siku. Now the residents wakaweza kuamka asubuhi na mapema wakitaka majibu kutoka kwa afisa wa polisi. Mbona huyu mlinzi anauawa alipokuwa kazini, anachunga, anatafutia familia yake unga, na nyinyi mko hapa mumezembea kazini? Kazi yenu ni gani? Tuko na maafisa wa polisi ambao wanashika doria mchana na tuko na maafisa wa polisi ambao wanashika doria usiku. Walikuwa wapi kipindi ambapo huyu mwananchi alikuwa anauawa? Maafisa wa polisi wakashindwa kujieleza, wakashindwa kujibu. Now the residents wakaweza kuamua kuambia kwamba iteni magari yenu haraka, hatutaki kuambia serikali iweze kuwapea uhamisho. Hapana, hatutaki kuambia serikali iweze kuwapea transfer, haiwezi. Ita magari yenu, tutawasaidia kuweka vitu vyenu ndani. Wakawasaidia kuweka malazi ndani, jinsi ambavyo umeona. Unaniangalia wapenzi watazamaji, hapa ndipo tumeweza kufika with no answers. These people from Bumula, Bungoma constituency decided to eject those lazy police people. Because I'm saying police people, they were men and women. Wote wakapigwa transfer, waenda wakwenda kabisa. Hauwezi ukakaa karibu na sisi alafu tena tuseme kwamba kuna utovu wa usalama, not unless mnashirikiana na wahalifu. Yeah. Yes. Maybe mnashirikiana nyinyi afisa wa polisi, amwezi mkakuwa karibu hivi na area ambapo pameweza kutokea uhalifu na nyinyi mko hapo, inaonekana kwamba mnashirikiana na wahalifu. Yes. It is like there was a time nilikuwa upande wa Kisumu, I think ilikuwa ni mwezi wa 4 hapo, tulikuwa tunajengea Mama Monica. I think mnakumbuka hiyo kisa. Tulikuwa tunajengea Mama Monica. Alafu hapo hivyo kando kulikuwa na maafisa wa polisi karibu na Kondele. I think mnaelewa kuna police station upande wa Kondele. Mtu akaweza kuuawa usiku karibu na kituo cha polisi. Sasa kipindi ambapo aliweza kuuawa, maafisa wa polisi walikuwa wapi? Hilo ndilo swali watu walikuwa wanauliza, mlikuwa wapi kipindi ambapo huyu anauawa? Inaonekana kwamba mliweza kushirikiana. The same example. Upande wa Nairobi Mukuru kwa Njenga, the second example. Upande wa Nairobi Mukuru kwa Njenga, Kware dump site. Tunaambiwa kwamba huyu mtu ambaye serikali inakisia kwamba ndiye aliweza kuwaua wananchi akawatupa pale, alikuwa anaishi mita 100 karibu na kituo cha polisi. Tuchore. Unajua hizi ni notes zangu naandika hapa, msije mkashangaa. Tuchore hivi. Hii ni area, si ndio? Hii ni area.
Hapa hivi huyo mshukiwa Collins mwenye aliweza kunaswa, tuseme eti kwamba anaishi hapa. Hii hapa chini ni dump site ya Kware, mahala ambapo alikuwa anatoa watu anawachukua anawatupa, kulingana na jinsi ambavyo serikali inaeleza. Hapa kando kuna kituo cha polisi cha Kware. Collins amekuwa akiwaua wananchi 42 na alianza 2022. Anawaua kutoka hapa anawateremsha hapa hivi Kware dumping site. Na maafisa wa polisi wako hapa, hawajawahi munasa akiwa na mtu mmoja mwenye ameweza kuua. Unataka kuniambia kwamba hao maafisa wa polisi hakuna siku ambayo waliweza kumuona akileta watu akiwatupa pale? So sometimes tunabebewa akili. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Maybe serikali ikaweza kuwaua wananchi ikawatupa pale. What is your take, ladies and gentlemen? Unaweza ukawaambia nini watu wa Bumula, Bungoma County? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video.